Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Bossgear Media, hali yote niseme asante sana kwa kuchagua Bossgear TV Online kuwa kituo pekee kinachokupatia habari mahususi za mahusiano kila siku. Siku moja kwenye juma huwa tuna update makala maalum kabisa inahusiana na masuala zima la mahusiano, yani mapenzi katika maisha yetu ya kila siku. Basi nipende kukumbusha jambo moja tu, kama utakao hujafanya ni kuweza kubonyeza alama ya subscribe iliyokuwa chini ya video hii. Kuna mahali pameandikwa subscribe, ukibonyeza hapo utakuwa umetisha sana na utakuwa miongoni mwa wanafamilia wa Bossgear Media, ambapo kila siku kila wiki utaenda kujipatia taarifa mahususi kabisa za burudani kuhusiana na swala zima la mahusiano ya kimapenzi. Basi siku ya leo nakuletea makala maalum kabisa inahusiana na dalili za mwanamke asiyekupenda kwa dhati. Makala hii moja kwa moja inahusiana na dalili za mwanamke asiyekupenda kwa dhati. Unapokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, mwanamke ambaye hakupendi kwa dhati, basi utamgundua kwa dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza kabisa ni hataki kuambatana na wewe katika matembezi. Ikitokea anakuwa mtu wa masharti, mahala akwambie tangulia na kuja, au pengine kutembea nawe kwa umbali. Dalili ya pili ya mwanamke ambaye asiyekupenda kwa dhati ni anapata kigumizi kukutambulisha kwa rafiki zake na ndugu zake, na inapotokea amebanwa hafikishi ujumbe kwa kiwango timilifu. Dalili ya tatu, haoneshi kubana matumizi kwa ajili ya maendeleo. Kwake ni kufuja mali, na anapokosa kupewa pesa ni mwepesi kulalamika na wakati mwingine kununa kabisa. Dalili ya nne, mwanamke asiyekupenda kwa dhati anahairisha mara kwa mara kukutana na wewe, tena bila kueleza sababu za msingi au kukutungia uongo wa dhahiri na kuusisitiza bila kuona aibu. Dalili ya tano, mwanamke asiyekupenda kwa dhati anapokuwa akitoa maelezo ya mwanaume amtakaye, sifa zake zinakuwa hayalingani na wewe. Anaweza kukuambia napenda kuishi na mwanaume mwenye gari au mwenye mwili mkubwa, sifa ambazo wewe hauna. Dalili ya sita, hacheki kwa furaha hata kama ukimchekesha haoni furaha, haoneshi furaha ya moyoni. Tena mara nyingine anakuwa mkimya na mshawishi mkubwa wa kuachana kutoka kwenye matembezi yenu ya jioni. "Ah, mimi nimechoka narudi nyumbani." Aisee, hii ni dalili mojawapo ambayo mwanamke asiyekupenda kwa dhati. Dalili ya saba, anajaribu kuunganisha na wanawake wengine na haoni vibaya anaposikia unamfukuzia mwingine, badala yake anakutia moyo wa kuendelea na usaliti wako. Hana wivu kabisa. Dalili ya nane, hajutii anapokukosea, mwepesi wa kujitenga, kutokuzungumza nawe na mwingi wa kukusukumia makosa hata kama yeye ndiye aliyekukosea. Dalili ya tisa ya mwanamke asiyekupenda kwa dhati, msambazaji wa habari za udhaifu wako na mtu asiyekusifia mbele za wenzake. Si balozi mwema kwa familia yake, haishi kukuponda mbele ya wazazi na ndugu zake. Dalili ya 10 kabisa ambayo ni ya mwanamke asiyekupenda kwa dhati ni mwepesi wa kupokea na si wa kutoa, mmiliki wa mali zako na mkumbatiaji wa mali zake pia, msiri wa mipango yake na mtu anayependa kujua zaidi ya kwako kuliko wewe kujua yake. Aisee, ukutana na dalili hizi, kama ukiona mojawapo kwa mwenza wako, jua kabisa mwenza wako huyo hakupendi kabisa kwa dhati. Nikumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii, kwani kuna mengi zaidi mazuri yanakuja hapo mbeleni. Asante sana.